Lakini jambo ambalo linaendana hiyo pia ni kwamba mpango kabambe wa maji unapaswa kuendana na utambuzi wa gharama za uwekezaji, uzalishaji na usambazaji wa maji kwa matumizi mbalimbali. Kwa sasa hatuna takwimu za dhati kuhusu jambo hili. Hapa muulize mtu, what is the cost of water supply? Kwa sababu ili upate cost of water supply inabidi uanzie. Ukienda pale ule mradi wa Kashwasa, u take into account investment iliyofanyika pale, u take into account cost of production, u take into account cost of transmission, u take into account cost of supply. Zote hizo ndio unaweza kupata the actual cost ya unit cost ya mtu tunampa maji pale kijijini. Hii sasa hivi mtu akiwa challenge, mwambie wewe unatuchaji maji shilingi 1600. Haiwezekani, maji kwanza ni yapo tele hapa. Hatuna basis strong. Kwa jambo hili la kutengeneza mpango kabambe lazima liendane na kutambua cost zake. Kwa sasa bahati mbaya hapa Tanzania hatuna hilo. Msingi pekee wa bei za maji hapa nchini ni tafiti za EWURA na mipango ya biashara ya mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira. Ndio msingi tulionao. Na wenyewe wanazingatia sana sana operational cost. Ndio wanazingatia katika kupanga bei yao. Na kutokana na mpango wenu wa biashara ndio wanazingatia, wanawapa vigezo. Ni jambo zuri, lakini halitusaidii sana kujua the actual cost of production. Nilikuwa nasoma paper moja leo, nchi mbalimbali jinsi wanavyofanya. Hata katika ile ngazi ya umaskini. Wanasema kwamba tunasaidia maskini, wanasema the best way ya kusaidia maskini ni kwamba una provide the first few basic units za maji bure. Kwamba labda kuanzia unit moja mpaka mnataka mjue kwanza cost, mnataka mjue kwanza Tanzania mtu mmoja anatumia, yani ili mtu aweze kusurvive kwa siku anatakiwa atumie maji kiasi gani, kwa sababu maji si uhai. Kwa hiyo haiwezekani sasa, kwa sababu maji ni uhai, maana yake lazima umpatie kila mwananchi ile basic, si ndio, ili aweze kuishi. Sasa baada ya hapo ndio unafanya nini? Unapiga bei. Sasa hapa Tanzania bei za maji zilivyo, ambao sio sahihi kwa maoni yangu. Mimi ambaye naoga kwenye shower na anayeoga wapi kule ile dudu lile kubwa, jacuzzi, bei ni hizo hizo. Anayetumia choo cha wenzetu wa Asia na hiki cha kizungu ana flash maji mengi, bei ni, lakini wenzetu wengi katika maji wanaanza kwanza kwa kuprovide basic, ile maji ambayo lazima kila binadamu ayatumie, hata ishi bila hicho kiwango hicho. Wana price ama ni kidogo sana ama ni zero cost. Sasa baada ya hapo wanaanza kutandika bei. Ila wewe kutaka kuosha mbwa osha, lakini bei yake utaipata. Sasa na sisi mambo haya ni vizuri tukaanza kuyafikiria. Kwa mfano, kwanza nimeona kwamba hatuna kikokotozi bayana cha gharama za usambazaji wa maji, na hasa kwa upande wa vijijini ambapo hakuna mdhibiti, kwa sababu vijijini hakuna EWURA kule. Kwa kule hatuna kigezo kizuri sana cha bei za huduma ya maji. Lakini tunatambua kwa wananchi wa vijiji wanalipa gharama kubwa zaidi za maji kuliko wananchi wanaoishi mijini. Kweli sio kweli? Ni sawa hiyo? Kwa mfano, katika ziara yangu ya sasa hivi ambayo nimetembelea kanda ya Ziwa, nimegundua kuwa wastani wa bei ya maji kwa sehemu ambazo wamepelekwa mradi na serikali, wastani wa bei ni shilingi 50 kwa lita. Kwa ndoo, sorry, kwa lita 20. Kwa ndoo, kwa maana lita 20. Hiyo ni pale ambapo wamepelekwa mradi na serikali. Kama hivi tumetoka nadhani Kishapu pale. Manake kwa unit moja ni shilingi ngapi? 2500. Niambieni hapa Tanzania ni mamlaka gani inayotoza shilingi 2500? Ipi? Hata Dar es Salaam watozi hiyo. Nadhani bei ya Juni 1800. Chalinze, yes. Wananchi wa vijijini wanalipa shilingi ngapi? 2500. Nani maskini hata vijijini na mijini? Nani maskini? Hai, nimekaa pale Kishapu. Unauliza, kina mama wanalipa maji, wana furaha tu. Sema tunashukuru jamani, serikali imetuletea maji na sasa tunalipa, yani bei imepungua shilingi 50 tu. Kabla walikuwa wanalipa shilingi 500. Lakini huku mjini Ukiongeza kashilingi kelele nyingi. This is not acceptable. Hii haikubaliki hata kidogo. Na lazima sasa, ukiniuliza mimi, sijui kwa nini EWURA hawapo. Ukiniuliza mimi, kwa sababu hatuna strong data, ningekwambia on that basis the minimum price of water in this country per unit should be 2500. Then unaweza ukaanzia hapa kwenda mbele. Kwa sasa, kwa sababu hatuna kigezo cha kikubwa sana cha kudetermine price, kigezo chetu kiwe kiwango ambacho mwananchi wa kijijini analipa. Ndio tuanzie hapo. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wananchi wa vijijini wanalipa zaidi kuliko mijini. Haikubaliki duniani popote, haipo hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo EWURA lazima tuzungumze nao vizuri, lazima to put to task EWURA. Msingi wenu wa hizi bei haupo sahihi. Na pakuanzia ni hapo tu, ni hapo tu kwamba vijijini wanalipa hizi. Tuambie msingi wa Profesa Kitila Mkumbo, profesa wa chuo kikuu, katibu mkuu wa wizara, sawa, wa yeye kulipa 1600 na babu yangu kule kijijini alipe 2500. Anipe msingi tu, anieleweshe hapo. Haikubaliki. Kwa hiyo hili lazima tulikatae. Na watu wa kulikataa ni sisi, hakuna mwingine. Kwa hiyo nitaka niwape changamoto pia kwamba ni jambo tuliangalie kwamba hapa Tanzania the price of water is so much underpriced, which is wrong, especially in cities and towns. Tukusanye pesa kutoka kwetu sisi zitusaidie kupeleka miradi kule vijijini. Hii ni jambo la msingi ambalo nataka pia tushirikishane katika mkutano huu. Sasa jambo la mwisho katika kuchochea mjadala wenu hapa ni jambo ambalo linahusu umuhimu wa kuendelea kuimarisha mamlaka zetu za maji ili ziendelee kuimarisha na kupanua huduma kwa wananchi. Na ninapopata nafasi hii mara nyingi wanapenda kwanza kujitafakari, sisi ni nani? Sisi kama mamlaka za maji ni nani hasa? Nyie sura yenu mna sura mbili kubwa, tunaita dual identity. Yaani mngekuwa ni mke au mume, ni kwamba umeolewa mitala, una waume wawili. Kwanza nyie ni taasisi ya umma. Na kwa sababu gani taasisi ya umma? Moja, kwa sababu sekta yenyewe ni ya umma. Sekta ya maji is a public sector kama ilivyo sekta zingine kama elimu, lakini water is even more, kwa sababu kwenye elimu angalau kuna a good proportion ya private sector participation, 25% kule kwenye elimu. Hapa kwenye sekta ya maji proportion ya private sector is 0.00001. So this is 100% almost a public sector. Na ipo hivyo almost duniani kote, hata katika nchi ambazo zimebobea katika ubepari, maji yamebaki kuwa public sector, kwa sababu katika elimu unaweza ukaishi hata kama ni mjinga, no problem, unakaa na ujinga wako, mambo yanakwenda, si una elimu tu bwana, ni ujinga utaendelea. Lakini katika maji you cannot afford to live without water. Sasa ndio maana hii sekta ni nini? Ni public. Kwa hiyo hata sisi kujivuna kwetu kote it is because of you guys. Sisi kuaibika kwetu kote it is because of you guys. So that is number one. Number two, ni ukweli kwamba hizi mamlaka zinamilikiwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo ingekuwa ni hisa 100% you are owned by government. Sasa niko own mzee, si ndio imetoka hiyo? Wewe si tunakumiliki, sasa unafanyaje? Tumekumiliki sisi, kwa hiyo wewe ni wa kwetu. Kwa hiyo hamna namna ya kutukwepa sisi kama serikali. Huo ndio msingi kwa nini nyie ni sekta ya umma. Lakini upande wa pili, na hili wanapenda kulisema, maji yana sura nyingi. Sura ya kwanza ndio nimeeleza. Sura ya pili ni biashara. Kwa hiyo nyie vile vile ni taasisi ya kibiashara. Taasisi ya kibiashara inaendeshwa kwa misingi mikubwa mingi, lakini watajie ni miwili ambayo minne ambayo napenda kuitamka kila siku. Sifa ya kwanza ni kujiendesha kikampuni, inaitwa corporatization. Maana kujiendesha kikampuni, huwezi kujiendesha kama idara ya serikali.
Na jambo moja ambalo mamlaka hazipaswi kujisahau ni kufika mara zikaanza kujiendesha kama idara ya serikali. Nyie ni kampuni na lazima mjiendeshe kwa misingi ya kibiashara, na tunashukuru kwamba nyingi ya mamlaka zetu mnaelekea huko, hamjafika lakini mnaelekea huko, na ndio maana huwa tunagombana na TRA wanapowachaji 30% corporate tax. Msingi wa corporate tax unatokana na ukweli kwamba you are a corporate entity. Sasa ukishakubali hilo, huwezi kukubali kwamba unaendesha kikampuni halafu ukakataa kuingia misingi ya kampuni. Sasa pale itaenda sasa itakuwa ni privilege kwanza kuzungumza, unajua nani mambo ya maji haya na nini, lakini ukikutana na Commissioner General wa TRA FEM atakwambia, "No, no, no, I mean, according to my law na nini, you have to pay corporate tax." Utakuja kumuuliza katibu mkuu, naye ataungana na katibu mkuu mwenzake wa fedha, lakini yule jamaa atakufungulia sheria. Sasa kwa mujibu wa kifungu hiki, hii itakuwa ngumu, labda muombe sasa sheria ikabadilishwe. Haya, ukishafika hapo ujue mambo yatakuwa magumu.